Amen. Mbuta, kaa hapa bwana. Hata kukaa nyuma nyuma wewe. Hizo zitabidi zilipiwe tena hizo. Hizi zitabidi zilipiwe tena. Ruth. Sunday huyo, nenda na Sunday. Ruth yuko wapi? Nenda na Sunday. Sunday. Utampeleka Ruth feri alafu mregeshe. Shika hii pesa. Sawa. Pesa yangu mtaniregeshea. Maana naona mna deni nyingi. Peleke feri mara moja uje nayo. Ukiitisha pesa mimi ndo nitakulipa. Wale walio na kadi, waliochukua kadi, tunaanza na wao. Mama vangu, tutakosana kabisa. Sawa mama? Inatakikana hapa. Chukua kidogo kidogo, ukiona watu hawaeleweki una stop. Nataka nikianza unaanza. Hiyo ndio nimesema peke yangu. Kuna vitambaa. Tumalizane na hiyo. Mimi nimekwambia harambee imeanza, wewe unaona nimetaka. Wow. Kwa maana huyu hapa, huyu hapa. Unity. Huyu hapa. Ha? Wewe, hey. Na huyo. Na huyo. Tunaona wenye vitambaa wamechanganyikiwa hata waelewe wafanye kazi gani. Na msiduke watu matiti. Kuna siku moja niliuka kitambaa niliwekelewa pili. Tena ni kwa ile kubwa. Mpaka nikaruka. Wewe, hakuna kitambaa ya nyingine. Oh, ziko. Amen. Alafu pia ninawajulisha na mapema. Kuna shati za watoto. Amen. Kuna kala tofauti tofauti. Hizi ni za watoto. Kuna zingine zinakuja. Kuna pitiwa ziko njiani, by saa 6 zitakuwa zishafika. Alafu nipate mmoja ambaye mzuri anajua kukaa na watoto. Hao watoto wakirudi pale nje, tafadhali muangalie. Wasiende hivi wala wasiende hivi, wabaki pale. Wakiwa wanajaa kile chakula kiko kingi, muwapatie watoto wakule. Tafadhali. Tumbo la mtu mzima si kama la mtoto. Tunaelewana?
Bwana.
Hiyo muipange sana. Mimi sitaki kuona mtoto hapa analia na njaa, na kuna mahamri, kuna chapati, kuna pilau, kuna biriani na nini nyingine, kuna pizza ama ni ya mwenyewe. Amen.
Wewe onyesha tena.
Amen. Hapa leo kuna mambo mazuri, kuna maua. Amen. Hii iko peke yake. Nikitaka kula tunda nala. Wangapi wanasema nile?
Sile.
Watoto nyinyi mna tabia mbaya. Unaona ni matunda haya. Amen. Hii itauzwa peke yake ama nianze kuzitoa? Lakini ngoja. Itafika wakati nitazitoa. Haya. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Mwokozi. Narudia tena, ikiwa wewe ni mshirika wa Jerusalem, kuna kadi hapa. Ikiwa haujachukua kadi, ni vizuri uchukue kadi, jina lako liwe kwa hiyo kitabu. Maanake ukichukua kadi unaandikwa jina. Tunarudia wale watu ambao watakuwa wamechukua zile kadi. Kuna tafadhali, zile kadi tuzinunua na pesa, na sifai kukaa bila pesa. Haleluya! Hii leo. Amen. Ukinunulia ndio nivue. Amen. Ni sawa? Tena nivaa tena hapa hapa. Amen. Tena hii ni tamu sana. Iko smart. Tena kala white. Na mimi vile huwa napenda white sana. Na wengine hawapendi white maanake wanajijua. Hata kwa shiti yake hakuna siku kuna shiti na white. Akienda kwa duka anasema nipatie ile black karibu na jivujivu. Karibu na ile kala ya mchanga mchanga. Yaani kwa sababu yake ina michanga ndani. Amen. Wewe kitambaa ni lazima. By force by wewe angalia, wewe kwenye kitambaa. Kwenye kitambaa simama mlangoni hapa. Ili yule anagombana na wewe ni muone. Ingia ndani kidogo. Najua ukiwa hapo watakuongelesha maneno mengine ya uongo uongo. Wewe kaa hapo mlangoni hapo. Alikuwa hiyo pesa yake alikuwa amepanga kuchangisha, hiyo pia anachangisha. Kuwa na kitambaa, kuwa na kitambaa, kuwa na kitambaa, kuwa na kitambaa. Hizi si vile vitambaa, alafu nakwambia sio vitambaa vile vya kwenda kukaa hapa ulale nacho, no. Hizi ni vitambaa unaweza kutia jasho, hata ukaenda nayo chooni ukapangusa na ukaiacha huko. Kesho mzima hicho kinyunguzi chake. Huwa hatutaki matusi kwa kanisa. Usivae longi ya kukubana na inaonyesha alama yako ya uchi. Nimesema yaani wewe ulikuwa na kazi kwenye kazi. Haleluya! Namuona wewe tena. Awasiwe. Jamani leo. Hello. Umeona Mateja International? Hata wewe utaugua huko sababu ulikuwa umesema tuitaka tusangazia kwa kitu kimoja hakuna. Haya. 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 Usisahau kuchukua vitambaa. Usisahau kuchukua. Amen. Ni muhimu kukuona na kitambaa. Nikikuona na kitambaa, nimeona wewe umeanza mchango. Amen. Hiyo ni kitambulisho kimoja cha Jerusalem. Ni vile tulichelewa, lakini hivyo vitambaa vilikuwa viwe na jina la Jerusalem pamoja na picha ya watumishi wake. Lakini hiyo season inayokuja.